Na katika mambo yenye kudumisha tunu hizi za Tanzania, moja ya tunu za Tanzania ni haya mashindano. Napenda nieleze watu, moja ya tunu za Tanzania ni haya mashindano. Nikisafiri nchi za nje huko, ukitaja Tanzania, wale ambao uwanja unajaa, nyinyi mnaipenda Qur'ani sana nyie. Sasa zote hizi ni tunu za Tanzania.
Sasa hivi ni salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambazo zitatolewa na mwakilishi. Mufti amepata dharura, na mwakilishi ni mjumbe wa Baraza la Ulama na katibu wa baraza hilo, Shekhe wetu mwanawazuoni Sheikh Hassan Chizenga, nguli katika fani ya lugha ya Kiarabu, akiwa ameipatia katika Chuo Kikuu cha Kiislamu Madinatul Munawwara. Sheikh Hassan Chizenga, faliyatafadhal mashkuran maajura. Naam. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Al-Hikma, ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ilala ambaye maneno yako yamekuwa mazuri, mimi kusema kweli nimekusikiliza nikasema huyu ndio mkuu wenyewe wa mkoa, mimi naona ndio yeye, lakini najua sasa baadaye ukaniambia nikajua kweli huyu ni kamkaimisha, kaja tu hapa kumwakilisha mimi mwenyewe bidhati nakuombea dua nyingi uende mbele zaidi. Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti au kiongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ndugu yangu Sheikh Kishki, Mungu akuzidishie sana, na niseme kwamba amefurahishwa sana na kutumia sanaa katika jambo hili, mko vizuri. Mungu akuzidishie. Mheshimiwa mashekhe wenzangu waliotangulia, Sheikh Twahbani ambaye amezungumza hapa kama mtu wa nasaha wa mwanzo, na wengine wote ndugu zangu ambao nimesoma nao chuoni kule, Sheikh Namuna, Sheikh Hamid yuko pale Muhimburage na wengine mashekhe wote, watu wote waliohudhuria hapa wa fani mbalimbali, nirudie tena kuamkia nikuambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na katika kusema hivi, wakati mwingine unaweza kumsahau aliye mkubwa zaidi kama Sheikh Abdullah Ndauga ambaye yuko mbele yangu, ambaye ndio mkuu wa Hayat Kibarul Ulama, ambaye sikumtaja, lakini kosa hili litakapotokea ijulikane kwamba ni kwa sababu lazima niwe na kosa. Nisipokuwa na kosa nitakuwa samisi binadamu. Kwa hiyo nikikosea mjue kwamba ndio ukamilifu wangu. Barakallahu fikum. Ndugu zangu, niseme kusema kweli, Mheshimiwa Mufti jambo hili analitukuza mno na analijali sana, na sisi wote tunalifahamu, na ndio maana alikubali mwaliko huu wa kuja kufika hapa kuweza kutia jambo na usahihi haswa, na ili Tanzania yetu iendelee vizuri. Ni hili alilofanya Sheikh Abdul Qadir na akiwa na mkurugenzi wake mkuu Sheikh Kishki, kwamba mufti lazima aje katika jambo kama hili kwa sababu yeye ndio mwenye jambo lake. Falsafa hii ni moja katika tunu za Tanzania. Tunu za Tanzania nyingi sana. Mojawapo kuitwa kisiwa cha amani. Tunu za Tanzania nyingi sana. Mojawapo ni kule kuwa na lugha ya Kiswahili ambayo wote twaizungumza wala hatuulizani kabila. Watu wote waliotambulishwa hapa hakuna hata mmoja aliyotambulishwa kwa kabila lake. Ni hizo ni tunu za Tanzania.
Tunu za Tanzania ni viongozi wa serikali kuwa tayari kuwa bega kwa bega na viongozi wa dini. Japo katiba yasema nchi haina dini, lakini ukiwaangalia kivitendo kama wanasema sisi ni wanadini. Hii ni tunu ya Tanzania. Katika miongoni mwa tunu hizo za Tanzania ni Tanzania kuwa na kiongozi mmoja wa dini kwa upande wa Waislamu ambaye ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Bin Ali. Hii haipo kwenye nchi nyingine. Katika nyingine, alqaumu fawdha la raisa lahum, unakwenda kwenye nchi moja unakuta kuna mufti watatu wanne. Sasa ni kushukuru sana kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mufti kwamba Sheikh Abdul Qadir umelitambua hilo na siku zote umekuwa ukilitanguliza mbele. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwaambia Watanzania wote, hii ni tunu yenu, ilindeni na muhifadhi. Basi kwa muhimu wake kantuma mimi baada ya kutokewa na dharura ambayo kamwe hawezi kuipetuka, akantuma mimi kijana wake. Nimetajwa hapa kwamba nimesoma Madina na kweli nimegraduate mwaka 88 chuo kikuu cha Madina, lakini mimi ni mwanafunzi kitoto kilichosoma kwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mimi mwanafunzi wake. Kwa hiyo nasema na yeye nisingekuwa ule msingi ukiwa mzuri, jengo linasimama sawa sawa. Msingi aliutengeneza yeye. Kantuma na kantuma niwaombe msihisi kwamba hakufika kwa mimi kufika. Kama mmepungua basi nyinyi wenyewe kuzeni muone kwamba mufti kafika kutokana na yeye alivyodhamiria kufika, lakini akashindwa, akanituma mimi. Maneno niliyotanguliza tayari yanafanana kuwa ndio mada yenyewe niliyotaka kuizungumza. Kama vile nataka niseme tulinde tunu za Tanzania. Tusikubali hata kwa namna yoyote, mtu yoyote, kwa mihemko yoyote kuvunja tunu za nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni zile tunu zake. Innamal qaumu akhlaquhum ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika watu ni zile tabia zao njema muda wa kuwa zipo, zile tabia njema zikiondoka basi na wao hawapo. Na katika mambo yenye kudumisha tunu hizi za Tanzania, moja ya tunu za Tanzania ni haya mashindano. Napenda nieleze watu, moja ya tunu za Tanzania ni haya mashindano. Nikisafiri nchi za nje huko, ukitaja Tanzania, wale ambao uwanja unajaa, nyinyi mnaipenda Qurani sana nyie. Sasa zote hizi ni tunu za Tanzania. Mimi nisimame hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko katika nchi ambayo imepewa tunu nyingi sana, mlima wa Kilimanjaro, mbuga nyingi, lakini pia watu wazuri ambao wana tabia njema. Usia mmoja mdogo ambao Mwenyezi Mungu ananipa ni useme kwa niaba ya Mufti. Mada zote zitolewa vizuri. Sheikh Abdullah Ndauga alivyozungumza hapa akaeleza ile Qurani jinsi ilivyo, kwamba kwanza tuisome, pili tuihifadhi, tatu tuijue ilivyo, nne ikenda ikenda ikenda. Na Sheikh Tuhabana pia akaja akasema vile vile. Na Sheikh Tuhabana akatoa wito kwamba kama Qurani itashikwa na watu wakawa watu wa Qurani, basi kila kiongozi atakuwa mzuri. Akiwa muuza samaki atauza vizuri, akiwa ni dereva ataendesha gari vizuri, akiwa ni askari atalinda nchi vizuri. Akataja yale. Sasa kwa niaba ya Mufti niombe, lakini kwa sababu najua ni jambo zito, pia ni muombe Mungu atuwezeshe tuwe na utaratibu wa kuhakikisha huyu hafidhi wetu wa Qurani Anabeba hayo mambo pamoja na tazkiyatun nafs, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Na hili likifanyika vizuri itakuwa ndio sababu kubwa ya kama tulivyosema, baadaye tuibebe tuwapeleke wengine. Sasa watakapoona sisi kwa ile Qur'an tulivyoshika, tabia njema ndio sifa zetu, kama ambavyo Mtume alivyosema kana khuluquhu alquran, kwamba tabia yake ilikuwa ni Qurani, yani yeye maisha yake ukimwona ndio Qurani yenyewe, na mema yote yaliyotajwa katika ile Qurani unayaona yako katika tabia zake. Hii itatusaidia sana kumwafanya watu wengine watamani ile Qurani. Si kitu kizuri unaweza ukapelekea, lakini ikiwa anaiona ni adui watakuwa vigumu kuipokea. Lakini wakishavutiwa wakawa na wao wanaitamani, ukiwapelekea wataipopia. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe Al-Hikma Foundation. Nimwombe Mwenyezi Mungu awe nasi katika mashindano haya, ayasimamie yeye. Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania bara na visiwani. Mungu ajalie viongozi wetu waendelee kwenda na mwendo huu mzuri tunaokwenda nao, na kazi zao nzito. Mwenyezi Mungu waepushe mazito na mbinu ambazo wazioni wewe waziona, zipindue kwa uwezo wako. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu zidisha katika tunu zako ulizotoa ziendelee. Sisi twajua zimetoka kwako, kwa hiyo tunakushukuru kama ulivyosema, la in shakartum la azidannakum, tunatarajia kwako ziada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir! Mashallah, Sheikh Hassan Chizenga, katibu Baraza la Ulama, ndivyo alivyohitimisha nasaha zake akimwakilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Allah muhifadhi yeye na wahifadhi mashehe zetu wote. Ametuachia somo kwamba katika kusema kwake ni lazima akosee, kwa sababu ndio ukamilifu, na wana falsafa wanatuambia katika sifa za ukamilifu wa mwanadamu ni kukosea. Mwanadamu akijihisi anaishi hana makosa, huyo hakika amejivika sifa isiyokuwa yake. Allah tulinde na mazingira haya.